Yaani na hasira. Yaani nashindwa hata kujieleza kwa sababu mimi ninachoona ni upumbavu. Manispaa haiwezi kuja kutekeleza jambo kuchini, kuna serikali ya mtaa, kuna ofisi ya kata. Mtendaji wa kata naongea naye wakati napigiwa simu na mwenyekiti, mtendaji wa kata hajui. Injinia wa halmashauri ametumwa na mkurugenzi kuja kufanya utekelezaji kwenye eneo ambalo lina uongozi. Huu sio utawala bora. Huu ni upumbavu. Yaani nchi yetu inaendeshwa na mtu akijisikia au akipewa hela anakuja kufanya anachokifanya. Kwa sababu hapa pesa inayotumika ni kodi ya wananchi. Askari leo kwa nini hawapo makazini kwao? Wanakuja kumsimamia mtu mmoja. Huu ni uhuni. Mimi naona uhuni tu unaoendelea hapa na wizi tu ambao wamezoea.
Katika hali halisi naweza kusema haki haijatendeka. Haki haijatendeka kwa maana kwamba tayari kulikuwa kuna pande mbili na katika eneo hili kuna serikali ya mtaa. Kwa hiyo tulitegemea kwamba kabla ya hayo yote tungeweza kupata taarifa ili tuweze kukaa chini na kuangalia nini kinaenda kutokea. By the way, mahakama zipo, zenyewe ndio zinaweza kutoa haki, nani mwenye haki hapa. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo tunaweza kusema kwamba haki haijatendeka, lakini kwa sababu mahakama zipo, nafikiri tutawashauri wananchi wetu waathirika wa hili waende mahakamani, wafungue kesi, waweke stop order ili kiwanja hichi kisiendelezwe kwa jambo lolote mpaka pale tu mahakama itakapotoa uamuzi wake. Kwa maana mara ya kwanza walikuja hivi hivi pasipokuwa na taratibu zozote zile. Ndio kama ulisikia vile wananchi walipanda hulka, wakarusha mawe, wakaharibu na mali ambazo vifaa vilivyotaka kuja kuvunja hapo. Lakini leo hii imekuja nguvu ya ziada, nadhani unaona
Mtu mmoja tu analindwa.
wamekuja na.